Oh, okay. Wewe unahofia kusema ukweli? Unamhofia mzee, si ndio? Si ndio?
Anifanye nini?
Unajua Tima, wewe hauko sawa kichwani, niamini mimi.
Kwa taarifa yako mimi niko sawa.
Huyu mzee kukuweka karibu yake haimaanishi kwamba umepona Tima. Wewe hauko sawa.
Mimi sijawahi kuumwa Rita. Yaani labda kama unazungumzia wivu. Maybe uko na wivu.
Maskini. Ameshakutia upofu tayari. Kwa hiyo wewe unamwona na huruma. Sikiliza Tima nikwambie. Hata sisi tumetokea huko huko. Na hilo mama, mimi sio lengo langu kabisa.
Of course, lengo ni bora zaidi.
We, funga huo mdomo wako. Unampigia nani kelele hapa? Unayempigia kelele hapa nani?
Nimeshajua nia yako Rita. Nia yako mimi niende Mirembe ili wewe ubaki ufaidi maisha yangu. Hiyo ndo nia yako, si ndio? Yeah.
Nimekuona mara kadhaa unavyonijali, unavyonihurumia, nikadhani pengine ndio namna ambayo umeamua kufikisha ujumbe wako, na mimi nikaupokea.
Hapana Ibwe.
Lakini nawaona wewe na mzee, kwanza hayupo, na hata akiwepo sioni kama mnapendana kweli. Hepi.
Ha? Yaani tu usichokijua, yani tunapendana. Sio tu kupendana, tunapendana sana. Hivi unajua tumevumilia mambo mangapi? Unajua tumepitia nini mimi na yeye? Eh? Yaani kwa taarifa yako tu, nilikuwa tayari kufa ili tu niwe na JB. Na usichokijua na kuwa pia mume wangu akija kusikia chochote ulichokifanya juu yangu, yaani nakwambia siku hiyo ndio itakuwa mwisho wako. Na kama unaona huwezi kufurahia ukarimu ambao nakufanyia, njia ile nyeupe unaweza ukaenda.